Inatuambia ya kwamba you are more than a conqueror. Sijui kama hii neno mnaijua ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Unajua ni nini Yesu alifanya? Oh my God. Si wacha tu. Hebu kuja mke wa mchungaji, wacha nitumie huu. Maana hii sitaulizwa. Kuja tu na hiyo. Kuja na hiyo umewacha. Bwana asifiwe. Nisaidie. Unajua na mshike hapa. Wacha kuona mke wa mchungaji. Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe kitu ili ujue ile kununuliwa ulinunuliwa naye haikununuliwa tu hivi hivi. Kuna mahali ilitoka. Bwana asifiwe. Mnajua lesson? Siku hizi kunakuwa na lesson.
Mieleka.
Siku hizi kunakuwa na lesson. Lesson. Mnajua nani wa lesson? Hawa wa zamani. Eh?
Big Daddy.
Big Show na hawa wengine. Hawa watu wa zamani, wakati mimi nilikuwa naona hiyo kitu, maana tulikuwa tunaona kwa ile katibi ya Great Wall. Huyo mtu alikuwa anakujaga na mke wake. Eh? Huyu ni mke wa mchungaji, sijasema ni wangu. Alikuwa anakuja na mke wake, Bwana asifiwe, katika ring. Eh? Lakini nataka kunikwambia kitu kimoja. Hata kama alikuwa anakuja na mke wake kwa ile ring na anamshika na anakuja naye na wanaingia ndani, alikuwa anafanya kila kitu kujigamba nini nini nini, Bwana asifiwe. Na mke wake anainua mikono na anasherekea. Bwana asifiwe. Lakini wakati vita ilikuwa inaanza, mke wa huyu jamaa alikuwa anatoka nje anasherekea akiwa nje. Bwana asifiwe. Na huyu jamaa anatandikwa. Yeye ndiye alikuwa analimana vita, mke wake akisherekea akiwa nje. Anatandikwa vita, anaumizwa. Lakini kenye kilikuwa mchungaji kinanifurahisha na kinanitia waziwazi. Baada ya huyu jamaa kushinda, saa hiyo ndio unaona mke wa huyu jamaa sasa ameingia kwa ring na anainua, na kuna ile belt walikuwa wanapewa ya kuonyesha ya kwamba yeye ndiye mshindi. Kumaanisha wakati alikuwa anapewa, mke wake hata hakuwa anangoja huyu jamaa apewe hii kitu. Anakujaga na anainua juu, inua juu kama mke wake. Anainua juu. Wacha nikwambie, ungetoka nje kama haukuwa kwa hiyo area, uwe sasa ndio umeingia, ukute huyu mama akiwa ameinua hii kitu juu anaonyesha watu, ungefikiria ni yeye mwenye vita. Na ungefikiria ni yeye ametandikwa. Hivyo ndivyo iko katika maisha yetu, ya kwamba Yesu ndiye alipigwa mijelideli, ya kwamba Yesu ndiye alitumiwa, ya kwamba Yesu akawekwa miba, ya kwamba Yesu akatandikwa msalabani. Lakini baada ya hayo yote, yeye anakuambia you are more than a conqueror. Unanielewa? Imagine, Yesu ametandikwa msalabani. Yesu amepigwa hiyo mambo yote, amefanyiwa, ametemewa mate, lakini baada ya hiyo ushindi wote anamrudishia wewe. Tupige mkono mchungaji. Kwa hivyo unaposikia maandiko inasema you are more than a conqueror, jiulize tena, je, naitwa mimi ni zaidi ya Yesu namna gani? Naitwa mimi ni zaidi ya ambaye alinishindania namna gani? Kuna gharama ilifanyika. Lakini hata zaidi ya hayo mambo yote, Yesu tu anakuambia wewe ni mshindi.
Amen.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiria mtu ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo, nilikuwa nasoma, kuna Biblia nyingine kubwa nadhani mchungaji anaijua, inafafanua mambo. And nilikuwa nasoma hiyo Biblia, nikakuja kugundua Yakobo wakati alikutana na malaika aling'ang'ana. Biblia inasema ya kwamba aling'ang'ana naye usiku mzima mpaka asubuhi. Na malaika akajaribu kumvunja mguu wake ili amwachilie, lakini Yakobo akasema sitakuachilia mpaka unibariki. Nilikuwa naona Yakobo, watu ambaye walikuwa na Yakobo jana Asubuhi walikutana na mtu kiwete, wengine wakaanza kumuuliza, wewe na tulikuwa na wewe jana, kwani usiku kumeenda namna gani? Yakobo akamwambia nimekutana na Mungu. Akaanza kuambia mimi nilikutana na Mungu. Wakaanza kumuuliza, wewe wakati hauko umekutana na Mungu jana, mguu wako ulikuwa sawa, lakini wakati unatuambia umekutana na Mungu uko kiwete. Je, kwani huu Mungu wako namna gani? Wacha nikwambie mpendwa, kuna watu wanakuona na wanakuuliza maswali. Bwana asifiwe. Dada mmoja kanisani kwetu aliulizwa na mzee mmoja, wewe na hata kwa nyumba nasikiaga unanena na lugha, hautupei nafasi tulale, eh? Na landlord akikuja kudai pesa haukuagi nazo, na wewe ndio unatusumbuaga, eh? Kwani Mungu wako namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja nikwambie hivi, kaa na hii habari ya kwamba Mungu wetu ako,
Amen.
na usikate tamaa.
Amen.
Haijalishi watakuambia namna gani. Waliambia Yakobo mambo mengi, wakamwambia Yakobo, jana wakati hauko umekutana na huyu Mungu ulikuwa sawa, saa hii tunaona unatutumua na unatuambia umekutana na Mungu, kumeenda namna gani? Kuna mambo mengine inafanyika, by the way, hata ukikaa hivi unaona ni kweli ni Mungu. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unakutana na mambo na ukiangalia neighbor wako hajui Mungu, hata haendangi kanisa na anainuliwa every day.
Oi. Oi.
Wewe uko kazini na mko na mtu amechukua loan ama popote, amenunua shamba, amejenga. Wewe kanisa Jumapili, ushirika jioni, maombi Friday, mpaka shamba una na mnalipwa mshahara moja, mpaka unakaa unajiuliza, na huyu Mungu anakuaga? Na hata watu wakikuangalia, by the way, wanakusaidia kukujibu, wanakuuliza na wewe huu Mungu wako.
Mm.
Bwana asifiwe. Ama unalala maombi na familia yako ndio inaharibika. Bwana asifiwe. Kumbuka Yakobo alikuwa ametorokea ndugu yake Esau. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba, wacha nikuonyeshe venye Mungu anafanyaga. Mungu akibadilishia Yakobo jina, Yakobo hakujua umuhimu wake. Tupatane hapo. Wakati Yakobo alibadilishiwa jina, ndio alibadilishiwa na akaitwa mbarikiwa, lakini hakuwa na ile uzito wa ile neno, hakujua ni nini kimefanyika. Alijua ni nini kilifanyika wakati alikutana na Esau. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema Yakobo, ili ujue Yakobo hakuwa amejua, wakati Yakobo alishika njia ya kwenda nyumbani, alianza kupanga. Biblia inatuambia akapanga ng'ombe, akapanga punda, akapanga sijui nini, akapanga yule mke wake wa kwanza mwenye hakuwa sawa kwa macho na watoto wake, akamalizia na Rakeli, na yeye akakaa hapa nyuma. Unajua alikuwa anafanya hivyo kwa nini? Ili Esau akikuja, maana alijua ni mtu wa hasira na anamtafuta, hasira zake kwanza sigonge ng'ombe, isipopungua igonge farasi na hizo vitu zingine. Bado Esau kama hata kuwa kukasirika imeisha, agonge mke wake wa kwanza mwenye alipewa wa kwanza, akuje hivi mpaka amfikie, hasira itakuwa imepungua. Bwana asifiwe. Lakini sikiza nikwambie, wakati jina ya Yakobo ilibadilishwa, Esau akiwa nyumbani alijua Yakobo amebadilishwa. Kwa hivyo Esau akikuja kukutana na Yakobo, hakuwa anakuja kukutana na Yakobo, alikuwa anakuja kukutana na kubarikiwa.
Amen.
Na hapo ndio Yakobo wakati alikuja akaona venye Esau anakuja, hana mambo. Wacha nikuambie, hapo ndio akajua, oh, kumbe mimi si Yakobo, mimi nimebadilishiwa jina. Bwana asifiwe. Kumbe ndio ndugu yangu haniguzi, hata nataka uhusiano wangu na wewe. Wacha nikuambie, Kuna mambo Mungu atakufanyia na hata already saa hii nimekuambia amekufanyia, lakini hautajua ukweli wake mpaka ukutane na ile shida ilikuwa